Na ambalo tunatamani tupate jibu. Kwa nini tumtumainie Yesu na wala sio mtu mwingine? Na kwa nini tumaini letu liende kwa Yesu? Kwa nini tumaini lisingeenda kwa mtu mwingine yeyote? Kwa nini tumaini lisingeenda kwa viongozi wa kidunia? Na kwa nini tumaini lisingeenda kwa viongozi wetu wa makanisa? Kwa nini tumaini lisingeenda kwa wazazi wetu? Na ni sababu ipi inayotufanya tufike wakati tuseme ya kwamba tunapaswa kumtumaini nani? Yesu. Na nafikiri ya kwamba ni lazima iko sababu ya msingi inayonifanya mimi au inayokufanya wewe uwe na sababu ya kutayari na kusema ya kwamba katika mazingira haya basi sina budi na ninapaswa kumtumainia huyu Yesu. Ni katika kile kitabu cha Marko na ile sura ya 11 na ule mstari wa 18 ndipo mahali ambapo natamani tuanzie kujenga msingi wa somo letu hili la leo. Kitabu cha Marko na ile sura ya 11 na ule mstari wa 18. Msomaji wangu nisomee hapo.
Marko
Kitabu cha Marko sura ya 11 na ule mstari wa 18. Biblia inasemaje?
11 mstari wa 18
Anasemaje?
anasema,
Ndiyo.
wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza.
Biblia inasema ya kwamba wakuu wa Mafarisayo na waandishi walipopata habari za Yesu wakatafuta namna ya kumfanya nini?
Kumwangamiza.
Kumwangamiza. Tunafahamu ya kwamba hawa makuhani, hawa waandishi na hawa Mafarisayo ndio walikuwa viongozi wa kidini wakati ule. Wale viongozi ambao tulitarajia ya kwamba walikuwa wamepaswa kusimamia maadili ya kidini. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba wale walioaminika, wale waliokuwa wakitizamiwa ndio ambao walikuwa wakitafuta sababu ya kumwangamiza nani?
Yes.
Yesu. Ndio.
Maana walimuogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake.
Eti Biblia inasema ya kwamba sababu waliokuwa wanatafuta ya kumwangamiza Yesu ni kwa sababu walimuogopa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ambao walikuwa katika ile eneo walikuwa wakistaajabu mafundisho ya nani? Ya Yesu.
Mafundisho yake.
Nilitarajia kama viongozi wa kidini, baada ya kuona ya kwamba Yesu naye pia anafundisha elimu ya kimbingu, elimu ambayo wao nao pia walikuwa wanafundisha, huenda nilitarajia kuona wangefurahi. Lakini badala yake Biblia inasema ya kwamba badala ya kufurahia kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya, eti wao wakawa wanatafuta mbinu ya kumwangamiza tu kwa sababu makutano mengi na watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu. Unajua, wasishangai sana. Upo wakati hata leo ndani ya kanisa watu wengi sana wanapoona mtu ana karama ndani ya kanisa wamekuwa wakijisikia vibaya na maneno yamekuwa mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu eti huyu mtu anaweza akafanya vitu vingi kuliko wao. Na nakumbuka hata kuna kitabu cha Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza anasema Yesu akawa akitoka Yerusalemu na kwenda Nazareti kulelewa, na alikuwa akikimbia kwenye mikono ya wale Mafarisayo tu kwa sababu wao walikuwa wanamtafutia njama ya kumuua. Yaani kosa halipo, ila wanatafuta njama ya kumuua nani? Yesu. Yaani hamna sababu. Sababu haipo, ila wanatafutiza kosa tu la kufanya nini? Yaani sawa na leo tu utakuta hata ndani ya kanisa, yaani mtu sababu haipo, lakini mtu tu anatafutiwa mazingira tu ili tu kwa sababu anaonekana anazo kalama mbalimbali ndani ya kanisa. Watu wanatafuta namna ya kumwangusha na kumrudisha wapi? Nyuma, ndani ya kanisa. Kuna mtu mmoja alishawahi kusema ya kwamba tuko ndani ya kanisa kama wasafiri wa kwenda mbinguni, lakini vita iliyopo ndani ya kanisa ni kana kwamba ni watu ambao badala ya kwenda mbinguni sijui tunaelekea wapi. Yaani leo hii ndani ya kanisa kumekuwa na machafuko kuliko hata nje ya kanisa. Wako watu ambao wanatamani hata watoke ndani ya nini, kwa sababu mambo hayaeleweki. Wako watu wachache ambao mbadala wa kufanya kile ambacho kimewaleta ndani ya kanisa wamegeuka na kuanza kufanya mambo yaliyo kinyume na mpango wa Mungu ndani ya kanisa. Kwa hivyo waandishi na Mafarisayo wakawa wanatafuta sababu, yaani sababu hawana. Kwa hivyo wanatafuta nini? Sababu. Kitabu cha Yohana na ile sura ya 18. Kitabu cha Yohana na ile sura ya 18.
Tutaanzia mstari ule wa 12, anasemaje?
Yohana 18
Yohana 18 na ule mstari wa 12, anzia hapo.
18:12
Anasemaje?
anasema, basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga.
Ndio. Sasa wakati wanatafuta namna ya kumwangamiza Yesu, wakampata miongoni mwa wanafunzi wa Yesu aliyekuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Na baada ya kumpata Yuda Iskarioti, wakamlaghai kwa vipande 30 vya fedha, na wakasema ya kwamba sasa wewe cha kufanya kazi yako ni moja tu, hakikisha ya kwamba kwa mazingira yoyote yale unamtia Yesu mikononi mwetu. Na kwa sababu Yuda alikuwa amekaa na Yesu muda mrefu sana, na kuna miujiza mingi ameiona Yesu akifanya, na kuna matukio mengi ambayo Yesu ameyafanya wakati Yuda yupo, Yuda alifahamu ya kwamba hata kama atamuuza Yesu si rahisi kwa wale watu kumkamata nani. Kwa nini? Kwa sababu anaweza tu akawapiga upofu akaondoka, au hata wanaweza wakaenda wakamwona lakini wakashindwa kumkamata, maana mara kadhaa ameweza kufanya hivyo. Na hivyo Yuda akasema haina shida. Na wakati ule Yuda alikuwa anafahamu Yesu yuko wapi, na hivyo akawachukua wale watu na akawapeleka kwa Yesu. Wengi tunafahamu kisa hiki cha kwamba Yuda alipomwona Yesu akaenda, aliwaambia tu kabisa, yule nitakayeona nimembusu huyo ndio nani? Alipofika akambusu, na alipombusu Biblia inasema ya kwamba ndipo wakamkamata nani? Wakamkamata Yesu. Kumbuka, hawana sababu ya kumfanya nini? Wanamtafutia sababu ili wapate kumwangamiza. Yaani sababu ya kumwangamiza hawana, ila wanaitafuta sababu. Na hivyo wakamkamata Yesu. Alafu anaendelea anasemaje baada ya kumkamata?
Anasema wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Wakamfunga.
Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Unaweza ukashikilia hapo hapo kwanza. Kuna wakati nasoma hichi kisa nilikutana na jambo moja. Biblia inasema ya kwamba wakati ule aliyekuwa kuhani mkuu alikuwa ni nani?
Kayafa.
Kayafa. Tunaenda sawa?
Ndiyo.
Lakini badala ya kumchukua Yesu na kumpeleka kwa Kayafa, wakampeleka kwanza kwa Anas. Hapo ndipo ambapo natamani tuanze kujadili. Sasa swali linaweza likaja, kwa nini wampeleke kwanza kwa Anas? Na Anas alikuwa ni nani? Na alikuwa na mamlaka yepi? Na kwa nini Wayahudi waone ya kwamba Anas angekuwa bora zaidi kuliko Kayafa? Wewe nikupatie story kidogo ya wakati ule. Anas alikuwa ni kuhani kabla ya Kayafa, na Anas alikuwa amekaa kwenye ukuhani kwa muda mrefu, na tunafahamu ya kwamba wakati Haruni kutoka kabila la Walawi anachaguliwa kuwa kuhani, Mungu alisema tu ya kwamba kuhani yoyote atahudumu katika kazi ya kuhani mpaka atakapofanya nini? Atakapokufa. Lakini walipokuja Warumi, wao Warumi wakasema ya kwamba haiwezekani kuhani awatawale muda wote huo, lazima kuwa kuna kipindi cha mtu kutawala. Na hivyo ikabidi wampatie kipindi fulani, wakaweka kipindi chao cha utawala. Na hivyo Anas akatawala kuwa kuhani kuanzia mwaka wa 6 mpaka mwaka wa 15. Na alipomaliza kutawala, Anas alikuwa na watoto wake wanne. Alipomaliza kutawala kama kuhani, akayachukua madaraka yake ya ukuhani, akampatia ukuhani mtoto wake wa kwanza aliyekuwa anaitwa Elieza. Elieza alipofanya kipindi cha ukuhani, alipomaliza, akampatia kijana wake wa pili aliyekuwa anaitwa Jonathan. Jonathan alipomaliza kipindi chake cha ukuhani, akampatia kijana wake wa tatu aliyekuwa anaitwa Teofilo. Teofilo alipomaliza kipindi chake cha ukuhani, akampatia kijana wake wa mwisho wa kiume aliyekuwa anaitwa Matias. Sasa wakati wote hawa wamemaliza katika hatamu zao za uongozi na kuwa makuhani, ndipo Kayafa alikuwa amemuoa binti wa Anas. Kwa hivyo kwa namna hiyo Anas akamweka Kayafa kuwa nani? Kuwa kuhani. Kwa hivyo Kayafa asingeweza kuamua neno lolote isipokuwa aliyemweka nani? Kwa hivyo ndio maana wakati wamemkamata Yesu wakampeleka kwanza kwa Anasi, ila sio kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu walifahamu ya kwamba mtu ambaye ana mamlaka na mtu ambaye anaweza akatoa maamuzi ni Anasi na wala sio Kayafa. Na ngoja nikwambie, inishangaza sana, iko hivyo leo. Wako watu leo ambao wako ndani ya kanisa ni viongozi ambao hawawekwi na Mungu ila wanawekwa na watu. Unajua, ngoja nikwambie, mtu akikuweka kwenye madaraka anakufanya anavyotaka. Na ndio zile kauli zinazosema ya kwamba bwana, mimi natafuta kazi, anakwambia mimi kazi nitakupa, ila wewe utanipa nini? Tunaenda sawa? Na kuna wengine wamefika mbali kabisa, anasema bwana, mimi kazi nakupatia, ila katika mshahara utakaopokea mimi nitakuwa nachukua 5% au 20%. Hauna namna ya kukataa, ni kwa sababu wewe kazi hiyo aliyokupa yeye ndo ana mamlaka juu yako, na anakuambia kabisa, mimi naweza nikakufukuzisha kazi au kabaki wapi? Kazini. Na ngoja nikwambie, ikiwa kazi ya Mungu tutafanya kwa namna hiyo, hatutaweza kuwa na maamuzi. Kuna wakati fulani nilikuwa mahali fulani, wachungaji, nilishangaa sana. Ninalihifadhi jina lile.